Kikuyu, Wakamba, Waluhya, Wakisii, Wamasai na Waria. Nimepiga magoti in the name of God, muni forgive. First of all, Rigathi Gachagua, you're the first person mwenye ulimake nitoke from Kibra niende kwa estate. Kania guys, I'm suffering. I'm not in good hands, guys. Na nita stand na one term movement. I will never support William Samoei Ruto even what happened. I won't. Tribe yangu ndio inafanya nikae hii maisha mnaona nakaa maisha ya hoi hoi. Okay, my people. As you know, my names are Gotha Mgothe. Wale wananijua kama Gotha Mgothe. And today I'm here to say some 1, 2, 3 like since nimekuwa nyumbani, since ile threat ya Raila, nikasukumwa nirudi home. Nimekuwa na changamoto, nimekuwa na shida mingi mingi. Nimesukumwa nikaenda nyumbani, nika apologize, nikafanya everything. But kwa hiyo mambo yote is about venye nilikuwa nimeongea mbaya kuhusu Raila. But I did the apology. But nimekuwa na pressure, nimekuwa nikisukumwa. Fanya hii, fanya hii. Gotha, fanya hii, fanya hii. Usipofanya hii, we will beat you, we will do this, we will do this. So ikawa nimefanya the way they told me, which hata tukiangalia tu through watu wamekuwa wakisimama na mimi wakinisupport ili nifanye the necessary. Wa Kikuyu, Wakamba, Wakisii, Oria na Waluhya. Those are the people who have been standing with me. And I won't lie. I just want to say it because I feel pain totally. Nasikia uchungu time nafanyiwa vitu. Saa hii nimerudi. I was in Busia after nimemaliza, hata sijamaliza nyumba ya shosh. Like nimekuwa nikichangiwa, nisaidiwa, lakini hakuna mtu yoyote. Hata hiyo siku ya kuchangiwa, like I posted nikasema nataka nisaidiwe nijenge nyumba ya shosh. Only Kikuyu people who came to our home place and some other Kisii and some Luhyas ndio walikuja na Wakamba kadhaa wenye walinisupport. But the truth is that kwetu kwenyewe, where I came from, there's nobody came and say even Gotha Mgothe, I'm coming to support you. But they are the first people who are threatening me. Wakiniambia Gotha, we enda home ushatusi Raila. But kwa comment section, they are the first people wenye wananitusi wakini threaten wakisema Gotha, sijui nini, wewe umezoea kipindi. This is not a kipindi. Nimebaiwa vitu na Rigathi Gachagua. The first thing I just want to apologize Rigathi for what I did. Rigathi Gachagua, what I did was wrong. Just forgive me, Baba. Kikuyu, all Kikuyu, anybody came from Mulima, anybody came from Kikuyu, Wakamba, Waluhya, Wakisii, Wamasai na Waria. Nimepiga magoti in the name of God, muni forgive. First of all, Rigathi Gachagua, you're the first person mwenye ulimake nitoke from Kibra niende kwa estate. The second thing what I want to say is this. The second thing what I want to say is this. After nimetoka kwa all those things ambayo nimefanya ushago, nimerudi kwangu, nimepata kwamba my things, wakati watu wa DCP walinibuyia vitu, walinipatia, walinipea, nikawapatia kifunguu ya nyumba, wakaniambia let's have one copy, tutakuwa tunakuja kuangalia kama uko poa. Kumbe venye kuna mtu tulipata kwa nyumba hiyo, nyumba nilikuwa nimerentishiwa, huyo mwenyewe akaniuzia some of things, was a Luo like me, my brotherhood, brother yangu mwenyewe Jaluo akaniuzia vitu mpaka kifuli, unamsikiza? Nikachukua kifungu moja cause they were two kwa hiyo kopi, nikapatiana kwa hao wenye walinibuyia vitu za nyumba. Kumbe huyu mzee alikuwa na kifungu mo. I didn't know kama hiyo kifungu inabebanga vifungu ngapi? Vifungu nne. Unamsikiza? So huyo mzee alikuwa na kifungu ngapi? Moja. So mi nikiwa nyumbani, caretaker called me. Akaniuliza, Gotha Mgothe, kuna mtu amekuja akachukua mattress na kitanda kwa nyumba yako. Are you aware of that? Nikauliza, you are the caretaker. How can somebody come and pick things from my house when you know that I'm not around? Mi kutulia, akaniambia sasa tufanyaje? I sent 500. I have the evidence of M-Pesa. Nikatuma 500, nikamwambia bro, chukua kifuli ingine uniongezee kwa hiyo mlango. My friend, nilifika kwa nyumba. My friend, nimefika kwa nyumba juzi venye nimetoka ushago. Sijaamini kama ni kwangu mali nilikuwa naishi. I swear mbele ya mamangu, sijaamini kama ni kwangu. Nimepata kama kuna mtu anaishi kwa nyumba already, there's somebody who live in the house. Hata ilikuwa vibaya sana, nilibisha na ilikuwa late saa 6 usiku. Msichana akatoka kwa nyumba akaniambia mimi ndio naishi hapa na nimekuja hapa juzi. I ask myself, this is my house 3B season, mi najua mahali naishi kwangu, kwani naweza sahau na kaa stairs gani guys? Mi kufika kwa nyumba nikapata my things, nyumba mtu already ako ndani, hakuna kitu yote iko kwa hiyo nyumba. Nikaambiwa ingia live Uende uchukue OB, uandike OB. Nilienda kwa police station Clay City, nikaandika the OB. Unanisikiza? Kuandika OB, nikakuja na hiyo OB mtaa. Kesho yake asubuhi nikaambiwa nirauka asubuhi niende to confirm vitu zangu ziko wapi. Kwa hakuna venye mtu hata kama ni nyumba hujalipa, kuna kuanga na notice unaandikiwa ili when you get time you will pay ama washike vitu zako. Sikuambiwa anything about that. If you want to know the truth guys, sikuambiwa kitu yoyote. Mi nimetoka nikachukua OB tukakuja na makarau asubuhi. Kukuja caretaker akaingia Excel, akaingia Nyazi, sijui ni wapi alienda. The second thing, mwenye alichukua vitu zangu, kwa sasa ndio nimefanya investigation nikapata mwenye aliniuzia vitu kwa nyumba, mwenye tulipata kwa hiyo nyumba is the one who has stole my things. The guy is not around, the phone is not on. Vitu zangu zote few ameenda nazo. This is not about hata venye watu wanasema kwa social media, nasikia watu wakisema Gotha Mgothe, sijui watu wa DCP walikubuyia vitu ndio wako na right ya kuchukua. It's not about wa Kikuyu. Kikuyu people have been standing with me. I swear in the living God. I will never betray Kikuyu. Hata leo mtu yote akijaribu aniite jina ya Kijaluo, wala inaweza kuua mamangu mzazi. I swear in the living God. If you call me with any such name of Kijaluo, I'll just kill you. Hiyo ni announce for free. Niite Mwangi, niite jina unaweza niite, lakini usiniite jina ya Kijaluo. Because these people, they are pressuring me and they are nothing wananisaidia nayo. Guys, I betrayed Rigathi Gachagua because of pressure. Mimi sikuwa poa guys. Msione ni kama nilisema ati support Riggy G, support nini. Ni pressure guys. I come from bad tribe, not in good tribe guys. Mi sikai kwa tribe mzuri. Nakaa tribe mbaya kabisa. My tribe is bad tribe. Comment section they are number one. Matusi number one. They are pushing me, pushing me. But even if we go to my M-Pesa, hauwezi pata jina ya Mjaluo wawili watatu, isipokuwa labda mmoja. But remains, kazi yao ni kwa comment section kunitusi, kuniambia kwa barabara yeye watanisalamia. But nothing they are helping with me. Watu wananisaidia ni watu wa mlima, wa Kisii, Wakamba, Waluhya, Masai, Oria. Then mi nikiongea maya watu wanaanza kusema ati oh God sijui nini. It's not about tribe. Mimi naomba Mungu hata kama inaweza wezekana saa hii niende niishi hata Nyeri, hata ni change tu jina, hata niende nibadilishe ID, nitafute jina ya Kamau mwenye alikufa, niende ni register kama mzazi wangu. Cause mimi this is not the kind of life that I'm living guys. I'm living in bad, bad tribe. Look, ni tribe yangu lakini it's a bad tribe and that's why mimi naomba Mungu aliye juu. Mungu aliye juu unionekanie tu. Mimi ninaomba tu Mungu aliye juu anionekanie guys. I'm suffering. I'm not in good hands guys. Nimenyang'anywa kila kitu. Mimi nimeanza maisha hivyo fresh. There's some other people na ni Kikuyu manze. Imagine hata venye nilisema support Riggy G, but there are some other Kikuyu bado wamenitumia tu pesa kuniambia Gotha, tafuta nyumba uende uishi. Surely. Then ni betray Kikuyu, nimesema better niende nikae Nyeri. But I will never betray any Kikuyu, any Kamba, any Kisii, any Mluhya, any Masai ama Oria. I will never betray you guys. Na nita stand na one term movement. I will never support William Samoei Ruto even what happened. I won't. I won't. Wacha mdomo yangu aseme mdomo yangu sijui nini, mdomo yangu ninaniuza. Tribe yangu ndi inafanya nikae hii maisha mnaona nakaa maisha ya hoi hoi. Because what do I do? Nimepreshiwa. Mtu anasema oh, ume betray Rigathi. No. It's because hii story nilifanya Raila ndio imefanya hata nikafukuzwa mpaka Nairobi nikapelekwa Geshagi guys. Nikaambiwa niseme two term for forcing guys. Akana Riggy G na kana what do I do? Nini benefit nimepata? No, I don't want. Sitaki. I don't want.
Gotha, niko na swali hapa hivi.
Uliza.
Kuna watu, kuna fununu, watu wanasema unaingia kwa serikali chini ya maji.
I swear in the living God. I swear in the living God. I can even bow. I can naweza piga hadi magoti. I swear in the living God. Mimi siwezi support William Samoei Ruto. I can't support government. I swear in the living God. Mbele ya mamangu mzazi. Siwezi support William Samoei Ruto. Better muniue. I can't support William Samoei Ruto. Simple and clear. Siwezi. And that's how it is. I can't.
Sasa Mgothe, mimi niko na swali. Sahii William akuite akulipie nyumba mpya, akupee gari, hautamsupport aje? Na sisi wote tuko na interest.
Guys, to me, nimekwambia tu vizuri. Mimi sikuwa support William Samoei Ruto hata before. But because I did a mistake ya kusema Raila is not my father and everybody ali witness what they did to me. Mnasikiza? Mpaka nikaambiwa unaenda ushago lakini ukirudi tusisikie hiyo story ya Riggy G kwa mdomo yako. Unasikiza? Nilikuja nika announce because sikuwa na otherwise, but sahii nime decide whether wananiua, whether anything happen, whether they kill me because I have ever support William Samoei Ruto.
And I will never support. Sahi naomba tu Mungu aliye juu munionekanie tu, hata kama mnaweza nihamisha niende nikae Nyeri, I will be comfortable.
Hai.
Nikikufa nizikwe Lang'ata, sina kwetu. Na mimi kuanzia leo ukiniita jina ya Kijaluo, and I'm repeating, ni ukiniita jina ya Kijaluo tutakosa hata hiyo kamera yako naweza vunja. I swear hiyo nimesema for free.
Kuita aje?
Niite jina unaweza niita, lakini don't ever call me with such name of Luo.
Kuita aje?
Staki. I don't want.
Kamau.
Kuna watu watauliza manake umepata keja yako haina vitu. So kwa sasa una stay wapi?
Okay, so because I have friends na bado kwetu huko mali nilikuwa Kibra, mzai wangu hakuwa amenifukuza. So I just went back there for the time being because nimeambiwa by tomorrow nitatafuta nyumba, but naomba Mungu anisaidie nipate nyumba hata kama ni Nyeri ama Kiambu ama Murang'a, I can be safe. Because huku kwetu si uko safe. Si uko in good hands. I'm not safe.
Mgothe, so far hakuna DCP candidate ya nini MP amekuapproach kukuambia pole kwa hiyo story?
You are going far. Leave about even DCP. I have my own tribe, which is Luo tribe. Ni ungeniuliza hata Wajaluo wenyu wajakusaidia, sijatumiwa hata bob. Comment section ni matusi tu, wananiambia hizi ni kipindi, nimezoea. Niliambia mwenye ananiambia hizi ni kipindi, namba iko kwa bio. Can't you just come? Twende kwa nyumba uulize majirani si wako? Si kuna majirani kwa hiyo nyumba mahali nilikuwa naishi? Kwani nilikuwa naishi mahali hakuna majirani ama nyumba ni empty kama ile gari iligongana na ya nani Jirongo?
Rongo.
Si kama hiyo. I live with people in the plot and they know hapa ni kwangu.
Wewe Mgothe, swali yangu ni moja.
Mgothe, ukisema gari ya
Goza
Swali yangu ni moja.
Jirongo ilikuwa empty unamaanisha aje?
Na kuonana na Bidhe.
Juu tuliona watu hawa na accident actually.
Ah, si unajua ni kama ile kipindi, si ile ni kama hiyo kipindi walisema ati
lazima ni fresh.
Achana na yeye ingie.
Lazima ni fresh.
gari ilitoka petrol station ikagongana na gari ingine, which is a lie.
Yeah.
Kwanza gari haikuwa na watu, si that's what I'm asking.
Goza Mgoze ana mambo.
Si ni kama hivyo.
Na si
Swali yangu ni moja.
Mimi kwangu kuna watu.
dereva alisema ilikuwa na 65
Swali yangu ni moja
No, no, no.
passengers.
wa Mgothe. Na kuonana na
Yes.
Kijana wa watu amefanya nini?
Bidhe. Mnaitana aje na Bidhe?
Simlaumu.
Huyo
Ana mambo kijana wa watu.
jibu hiyo swali.
So juu sasa una keja, unataka kusupport aje?
Pesa yake sikume. Pesa yake sikume.
Okay,
Yaani mnamfukuza mtaa juu ya pesa yake.
to me kitu nasema ni mi nimeomba tu usaidizi moja, eh?
Acheni hizo. Hizo ni gani?
Kwa sahii sina mahali ya kukaa, lakini kuna wale wenye washaamua watanisaidia wanibuyie mattress nilipiwe nyumba, which hata si tribe yangu, but nashukuru Mungu wote ni wake. Mimi naomba tu mnisaidie tu kama nitalipiwa hata kama ni hiyo 3500 nyumba tu hata kadogo tu niweke mattress.
Utakaa huku kwenye tutawaambia ni wapi.
Zile zimeenda sita blame, ishaenda.
Na matangi.
Nihame hata kama ni Kiambu, hata kama ni Nyeri kwa Gachagua, nitakaa huko.
Hata matangi.
Wacha tu nikae mahali niko safe kuliko nikae mahali kazi ni kunichekelea na ku comment section za matusi and there's nothing they are helping me with.
Hizo ni gani? Hizo ni gani?
So let me just be where I'm safe and that's me.
Swali yangu ni moja, hujanijibu.
Mtu hadi hawezi kaa mali yako.
Uko sure una pahali kwa kuishi na mnaishi na kuonana na Bidhe? Hajakusaidia?
So Gotha, niko na swali.
Yeah.
Wewe ni kama uelewi.
Juu sasa tumeingia mwaka wa siasa. Sasa umesoma kwa side gani mwaka wa siasa? Kuna mtu ana support sasa maybe MCA, MP, ama unafikiria maybe uta run for government ama maybe?
Okay, to me, I have some my supporter that people that I'm supporting. I'm supporting Babu Owino as my governor. Then I myself najisupport kama Mkenya.
Jamani, tena.
And to one term movement, I support one term movement.
Lazima ni fresh.
It's not about William Samoei Ruto, but I'm supporting one term movement. Means hapo kuna president, simple and clear.
Aronko.
Yeah, and niko nyuma ya Wakikuyu, as I said.
Juu sasa juu watu wamesema ni masani ya Gen Z. So do you think wewe unaweza maybe amua kuvie for maybe MCA ama maybe kwa MCA Kibera?
To government of William Samoei Ruto sitaki kuinvolve in because I don't know, because if this guy atasimama 2027, let me tell you, Kikuyu, hata mimi naona Wakikuyu msilie sana, don't cry, because mnaona hawa wenye mnaona wanalia saa hii, they didn't vote.
Wacha tusimame hiyo government ingine. Lazima apite.
They didn't vote for William Samoei Ruto. Saa hii wanapakwa mafuta. I swear wakati Ruto atarudi two term, wacha tu niwaambie ukweli, Wajaluo watakuwa kwa barabara na masufuria. Why? Just ask me why. Because hao watu hawakupigia William Samoei Ruto.
Njaa itakuwa.
Saa hii ni kuwapepeta, anawapepeta akiwapuliza. Even if you go to that Nyanza, whatever, ule msa anafanya maendeleo huko, lakini know that 2027 Ruto akipita, Wakikuyu wako na maploti, Wakikuyu wako na biashara, Wakikuyu wako na kila kitu, wako na pesa. Wewe Mjaluo, wakati William Samoei Ruto atakuwa ameingia 10 bila break, atakuuliza, "Did you vote for me?" They didn't. So huyu msana anakuja kulipa kizazi yake na kila mtu Wakikuyu hata msiende kwa don't nini yourself ati mnakaa kwa barabara juu ya maandamano. Huo msa akipita kwa president, wachana Wajaluo wakae kwa maandamano because hata nyinyi mmelia kutosha.
Na Mgothe, nimeona wakisema ODM inanunuliwa.
The truth is hakuna ODM.
ODM wana pesa sahi.
Kila mtu anapenda tumbo yake. Mtu alikuwa anaweza simama na ODM na asimamishe was Sifuna. Na baada ya kulenga Sifuna na wakataka kupiga Sifuna, wakafanyia nini Sifuna maneno, Sifuna akalenga stop. Sifuna is a good leader, angerun hiyo ODM kama baba venye alikuwa anarun. Lakini wale wenye wako pale ni tumbo karai, they just want their stomach. So wachana nao, chama itaisha.
Candidate wako wa governor Babu Owino, juzi tuliona alipigwa na Alai.
Tukiwa hapa kwa story ya Sifuna.
Alai alikuwa na muassault. So what do you have to say to
To that, Alai first hakuenda shule. Ni mtu tu mwenye watu ni watu waliwakotwa na ODM na wakapewa viti kama MCA. You dealing with somebody who is mature than even you. Somebody who went to school. Somebody who has papers. Babu Owino is not your age. Unaenda unapiga Babu Owino as who? As who? We ni nani? Babu Owino is a leader. And he's a governor of 2027 Nairobi County, nothing else. Wachana hao mang'ombe wenye nasumbuana na yeye. They will do nothing.
Tukiwa
Tukimaliza, kuna oh boy child Pastor Irugu mwenye alikuwa ameshika mti huko Murang'a, tukaweza kuona pale MP Kururia, na unamjua MP Kururia amemuingilia sana, anasema huyo alikuwa na fake, alikuwa na copy.
Hakuna venye mtu atajitolea kukaa kwa miti 74 hours alafu nyinyi muende mumpigie kelele. Nani alisema mpelekewe mziki? Ni nani alipeleka? Si kuna mwanamuziki alikuwa anaimba hapa, alienda kufanya nini? What for?
Garuya.
Mtu ako pale na ameshika miti, hataki kelele, akuli, yeye anataka kushika miti for 74 hours. Alafu mtu anatoka huko ati anaenda kumtumbukiza. Ya nini? Hajakula. Mtu akiwa ameshiba, hata ukimuentertain, he feel good. But mtu tumbo yake iko empty. Ameshika miti kama Yesu. Alafu unatoka huko na music zako, wewe umeshiba, umetoka kwa klabu, umekunywa, unakuja kumwimbia, unamwimbia su. Au ndio umefanya huo msee asimake kitu alikuwa make in life. That's how it is. Yeah.
Haya basi.